Nchini Uganda imesema takriban raia 30 wa Uganda wamekwama Myanmar wakilazimishwa kufanya kazi katika mitandao ya udanganyifu. Maafisa wanasema walivutwa huko na wasafirishaji haramu wa binadamu wakiahidiwa kupata ajira na sasa wanazuiliwa na magenge yanayoendesha shughuli za ulaghai. Halima Athumani na Francis Mukasa wanatuarifu zaidi kutoka Kampala ambako walizungumza na Waganda wengine ambao walifanikiwa kurejea nyumbani. Harrison Kamau anasimulia taarifa yao hapa studio.
Francis Mugisha, mtaalamu wa masuala ya teknolojia ya mitandaoni Teknohama, amerejea Uganda baada ya kukumbwa na kadhia za ajabu huko Asia. Anasema hali ilianza baada ya kuanza kazi kama meneja wa takwimu na mtaalamu wa Teknohama huko Laos. Sio muda mrefu baada ya kuwasili, Mugisha anasema wakuu wake walimwambia kwamba wanamdai karibu dola 2225.
Because what I saw there is something that I never expected.
Hapo masharti ya kazi yakabadilika ghafla.
I never expected someone to come.
Sikuwahi kutarajia mtu kuja na kuniambia wewe ni mtumwa wangu, lazima ufanye kazi kwa ajili yangu.
Mugisha anasema walishikilia pasipoti yake na simu na kumuuza kwa kampuni nyingine yenye makazi yake Myanmar. Walimpeleka kwa kutumia boti kupitia mto Mekong, lakini badala ya kusimamia kazi za data alilazimishwa kufanya ulaghai wa mitandaoni. Video hii inaonyesha waathiriwa vijana kama vile Mugisha wakisafirishwa hadi uwanja mdogo wa jengo la kufanya ulaghai wa mitandaoni ambako kulikuwepo wanaume waliovaa sera za kijeshi. Hapo Mugisha anasema alilazimishwa kufanya kazi saa nyingi katika mazingira mabaya sana.
You don't get a person that's like the old it's a
Kama hukupata mtu, ni siku ambayo wanasema haikuwa ya uzalishaji. Kwa hiyo unaadhibiwa, unawekewa umeme mwilini, unapigwa, unafungwa, wakati mwingine unafungwa kwenye kiti. Na ukisema mfano siwezi kufanya kazi, nataka niondoke, wanakufunga kwenye kiti.
Mugisha anasema hatimaye alifanikiwa kuondoka kwa kuweza kuwasiliana na watu wengi nje, kuwasiliana na afisi za ubalozi, kutafuta msaada kutoka ujumbe wa ofisi ya sheria za kimataifa na ubalozi wa Uganda huko Myanmar. Maafisa wa Kampala wanasema takriban raia 30 wa Uganda wanashikiliwa kutokana na hali kama hiyo hiyo katika majengo huko Myanmar, kwenye maeneo yanayoshikiliwa na waasi wanaopigana dhidi ya utawala wa kijeshi. Maafisa wanasema majengo hayo yanaendeshwa na magenge ya uhalifu ya Wachina ambao mara nyingi inawachukua waathiriwa kwa njia ya ulanguzi kupitia Kenya. Na waathiriwa hao baadaye wanachukuliwa na magengi hayo uhalifu mara wanapofika Asia.
East Africans do speak good English, so that means it's easier.
Watu wa Afrika Mashariki wanazungumza Kiingereza vizuri. Kwa hiyo ina maana ni rahisi inapohusiana na ulaghai ambao huenda wakaweza kuwalenga watu wa mataifa mengine kuliko wa China. Pia mara nyingine wahalifu wanahitaji watu wanaoongea Kiingereza, kama vile unamweka Mchina asiyezungumza Kiingereza. Kwa hiyo itakuwa vigumu kufanya kazi ya aina hiyo.
Chiang anasema shughuli hizi za uhalifu zinalindwa kutokana na mfumo wa rushwa uliokithiri huko Myanmar, katika maeneo yote yanayodhibitiwa na jeshi na waasi, ambako watu wenye ushawishi na serikali wanahifadhi magenge ya uhalifu yenye makazi Uchina. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Ni taarifa iliyosomwa na Abdu Shakur Abud na sio Harrison Kamau. Sasa tuelekee katika
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.